Mafuriko yanazidi kutikisa amani ya wananchi katika maeneo mbalimbali nchini kwa mkondo usiobainika. Hii leo watu zaidi ya 600 wameachwa bila makao, wakiwemo maafisa wa polisi katika eneo la Baringo baada ya nyumba zao kusombwa.
Nimeathirika kabisa na maji, hata nimekosa namna ya kutoa nyumba, nyumba imekuwa bahari.
The problem is that the floods have come in torrents. Hii tumefika pahali ambaye kama ule mama wa ilikuwa ni Waluhya alisema serikali saidia.
Kambi za maafisa wa polisi pia hazijasazwa, huku baadhi zikizingirwa na maji na kuwaacha maafisa hao bila mahala pa kuendeshea shughuli zao.
It is a total disaster on top of COVID-19, coronavirus. Baringo South, we are affected now by the floods.
Katika eneo la Naivasha, hali hii ilishuhudiwa siku 10 zilizopita na sasa waathiriwa tayari wameanza kuugua magonjwa yanayohusiana na kibaridi kutokana na kulala sakafuni.
Ni changamoto kubwa sana. Mmoja anaweza ambukiza wengine wote. Unajua mmoja akipata kwa darasa hiyo, kesho yake atakuwa ameambukiza kila mtu. Kwa hiyo tulisema kama una mtu wenu wa heri njema, ni rafiki, ni jirani, pengine kuna mtu ambaye ako na plot hapa kwa center ama kwake nyumbani, anaweza pengine kupatia mahali pa kujikinga tu kwa wiki moja ama mbili.
Kulingana na mratibu wa kundi la World Vision Irene Kibon, mafuriko hayo yaliharibu mashamba mengi na huenda ukame ukawa janga jingine hivi karibuni.
We'll be giving out seedlings, that is maize and beans. So that one is a backup plan to cushion them from the disaster, because now what we are doing is we are ensuring they are better prepared against such calamities. Most of them lost their crops. If in the next 6 months or so, these people will be hungry because they lost all their farm crops.
Na katika eneo la Nakuru, usafiri katika barabara ya Njoro kuelekea Molo ulikatizwa baada ya mto Kamwaura kufurika na hatimaye kuharibu barabara na hata mashamba, huku watu watatu kutoka eneo hilo wakihofiwa kusombwa na maji.
Tukashindwa ni kitu gani kinakuja kinatoa sauti kubwa kama ndege. Sisi kuamuka tunapata yenyewe hii mtoni yetu imefurika sana, na ni maji mingi, ni maji kama futi 30 kwenda juu kwa mteremko kubwa.
Mimi kama mimi mkulima, shamba nimekomboa pale juu 10,000. 10,000 saa hii siendi kuvuna kitu yoyote. Sasa ni janga la corona ndio hii imeniweka nje. Sasa na hasara ndio hiyo.
Wenyeji wakiwemo wakulima sasa wanaomba msaada kutoka serikali ya kaunti na ile ya kitaifa. Ben Kirira, runinga ya K24, saa 1.